Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa, jina langu ni Ramadhani Omari. Na kwa kwanza tuangalie mfumo wa upepo, ambao kwa siku ya kesho upepo wa pwani unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya pwani yetu yote. Na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa maeneo ya Ziwa Victoria, kusini mwa Ziwa Tanganyika pamoja na Ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Na maeneo ya kaskazini mwa Ziwa Tanganyika, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa. Na mifumo ya anga inaendelea kuonyesha viashiria vya uwepo vya mvua katika maeneo machache zaidi, hususan katika maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria, nyanda za juu kaskazini mashariki kuelekea pwani yetu ya kaskazini. Na maeneo mengi ya nchi yanatarajiwa kuwa na hali ya ukavu. Na kwa siku ya leo, matarajio ni kwamba maeneo mengi ya nchi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, maeneo machache hususan yale ya mkoa wa Mara, Mwanza, Kagera, Geita pamoja na Kigoma yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Kwa maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, pwani ya kaskazini pamoja na mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku nne zijazo kwa baadhi ya mikoa hapa nchini. Ni hayo tu kutoka Mamlaka ya Hewa, tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.